Bwana, mashabiki wanadai kwamba mpango wa Killy na Cheed kuweza kuondoka katika rekodi lebo kubwa ya Konde Gang ni mpango ambao uliweza kupangwa kati ya CEO wao Harmonize pamoja na msanii wake Ibraah mara tu baada ya kuonekana neno kama sintofahamu kutoka kwa Ibraah pamoja na Harmonize, na hii ilitokana tu mara tu baada ya kuonekana kwamba Ibraah aliweza kuachia moja ya albamu yake kubwa, lakini mwisho wa siku albamu ile haikuweza kusikika wala kuweza kufika kokote pale, na hii ikapelekea mashabiki wengi kuhisi kwamba pengine Harmonize kama CEO ameshindwa kuweza kuwa management wasanii wake na kuwapangilia namna ambavyo msanii anatakiwa kuwa na nyimbo zake anapozitoa na albamu yake na vitu vingine kama hivyo hivi, ili albamu iweze kuuza na kuweza kuleta mafanikio. Na albamu ya Ibraah bwana haikuweza kuingiza faida yoyote isipokuwa tu iliweza kuingiza hasara na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana ikaonekana albamu ile kutokusikika wala kufuatiliwa na watu wengi. Na moja kwa moja ukiangalia katika moja ya posti ambayo aliweza kuiposti mtu mzima Ibraah katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuposti miongoni mwa picha zake pendwa, na chini tuliona comment kutoka kwa Harmonize. Harmonize alicomment kwa kudai kwamba tumebaki wachache sasa, tuweze kutoa ngoma juu ya ngoma. Alafu reply yake ikaja kwa chini ya Ibraah ambako alimwambia tuondoke Ticha Konde. Na hii imepelekea mashabiki pia kuweza kuzua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii kwamba pengine ulikuwa ni mpango wa Ibraah kuweza kulalamika kwa bosi wake kuhusiana na wasanii hao ama kuhusiana na ukubwa wa wasanii walioko katika Konde Gang, lakini pia kuhusiana na wingi wa wasanii walioko katika pale Konde Gang kufikia wakati mpaka yeye mwenyewe kuweza kushindwa kufanya vizuri. Na kama unakumbuka, Ibraah ni naweza nikasema ni kipenzi cha bosi ama ninaweza nikasema ni msanii pendwa wa bosi wa Harmonize, kwa sababu ni msanii ambaye ametoka naye mbali mpaka hapa alipofikia na sasa hivi kuwa na ngoma nyingi mpaka kuweza kusikika na kumtangaza kwa ujumla. Na pengine Ibraah aliwahi kuweza kumpelekea malalamiko Harmonize kuhusiana na wasanii hao Killy na Cheed kuweza kuondoka na vitu vingine kama hivyo. Na moja ya vitu ambavyo pengine vinaweza vikakupelekea wewe kuamini hiki, na ukiangalia posti ambayo Harmonize aliweza kuikomenti pale chini kwamba tumebaki wachache sasa, ni ngoma juu ya ngoma, ni kwamba pengine walikuwa wakitamani kupunguza watu ili waweze kuachia ngoma na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana akaamua kucomment tumebaki wachache sasa, ni ngoma juu ya ngoma. Alafu chini Ibraah akaja kureply kwamba tuondoke sasa Ticha Konde. Kwa hiyo kwa niaba ya hivyo tunaweza tukatarajia kuweza kupata ngoma nyingi sana kutoka kwa Ibraah pamoja na Harmonize. Na Killy na Cheed mara tu baada ya kuweza kuondoka, nao huko wameenda kujianzishia mziki wao mwingine na namna ya kuweza kukuza mziki wao na kuweza kupata faida kubwa kulingana na hilo. Kama una kumbukumbu vizuri, tokea Killy na Cheed waweze kuingia katika rekodi lebo ya Konde Gang, sidhani kama walishawahi kuingizia faida Konde Gang, na wao wenyewe pia sidhani kama walishawahi kuingiza faida kupitia rekodi lebo hiyo, kwa sababu ukija ukiangalia namna ambavyo walivyoingia hakuna hata ngoma ambayo iliweza kuingiza at least robo ya faida ya wasanii wale kuweza kusainiwa. Lakini mwisho wa siku kinachoendelea ni kwamba rekodi lebo hiyo inaendelea tu kutumia fedha nyingi kuhusiana na kuwakuza wasanii wale, kuwa brandi wakawa kama wasanii na matumizi madogo madogo ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Na ukumbuke kwamba wale walisaini miaka 10, lakini miaka 10 haikuweza kufika, wameweza kuvunjiwa mkataba wao. Kwa hiyo sheria itafuata mkondo wake, ndio maana Killy na Cheed wameamua kwenda kushtaki ili mradi tu waweze kuipata haki yao kulingana na hiko. Lakini kitu ambacho nahitaji kukigusia kidogo kwamba si vibaya kama msanii kuweza kujifunza kutoka kwa wasanii wenzako wakubwa ambao wamefanya vizuri sana katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Mfano Harmonize, ukiangalia Harmonize ni msanii kutoka WCB ambako sasa hivi ameamua kuanza kuanzisha rekodi lebo yake. Na pia naweza nikasema na sitokosea nikisema Konde Gang ni rekodi lebo ambayo naweza nikasema ni mdogo wake wa WCB. Hilo nitakuwa sikosei kabisa kwa sababu Harmonize ametokea pale WCB na amekuzwa WCB na amekuwa msanii mkubwa sana kutokea WCB. Na Harmonize alitakiwa kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba unapokuwa na msanii ni lazima umpangilie msanii na uangalie namna ya kumtoa na kumkuza ili awe msanii mkubwa. Ukiangalia WCB ina wasanii, ilikuwa na wasanii wengi, Harmonize, Rayvanny, Lavalava, Mbosso, Queen Darleen, akaja Zuchu.
Walikuwa wasanii zaidi ya wasanii 6, lakini mwisho wa siku iliweza kuwa management na kuwapangilia na kuwafanya wasanii wakatoka kwa nafasi yake na kila mtu akawa mkubwa na akapata kipato, na mwisho wa siku wametoka wameenda kuanzisha maisha yao. Hivyo Harmonize alitakiwa aige kutoka kwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya kutoka kwa wasanii wake mpaka kufikia wakati naye akawa msanii mkubwa zaidi kama ambavyo yeye amekuwa. Kummanagement msanii akawa mkubwa na yeye mwenyewe kama msanii aweze kuwa mkubwa kwa wakati wake. Na ukiingia katika mitandao mingi ya kijamii kuna story kubwa ambayo imetapakaa na kuenea katika mitandao ya kijamii kuhusu hili swala la Harmonize pamoja na Ibraah kuweza kukaa chini na kuweza kukubaliana kuwapunguza wasanii hawa ili mradi tu wao wakaamua waamue kufanya vizuri na kuweza kusikika zaidi. Na ukipita katika komenti mbalimbali katika mijadala hiyo kuhusiana na sakata hili, watu wengi wameamua kuweza kumwambia Harmonize aweze kujifunza kutoka WCB, lakini pia watu wengi wameamua kumpa ushauri Harmonize kwamba pengine anatakiwa kuchukua pointi katika kile ambacho anachokiweza kuifanya Diamond Platnumz katika tasnia yake ya muziki hapa nchini Tanzania. Na tukipita na komenti mbalimbali, kuna huyu mmoja amesema nakubali sana ndugu, hii ni pointi sana. Tatizo la Wasafi wanaoingia WCB wanaingia kwa kukosa fedha, wakijiona wameweza basi wanatoka wanaenda kujitegemea, kitu ambacho Harmonize ninachomshauri haweze kuiga kutoka WCB kwa kile ambacho anachokifanya ili wao waweze kuwa kama vile WCB walivyokuwa. Kuna mwingine hapa chini amesema Ibraah kimziki bado sana. Kwa namna hiyo anapaswa kuweza kujifunza kutoka kwa wanaojua mziki ili mradi naye aweze kuwa msanii mzuri kama walivyo wasanii wengine. Kuna hapa chini mwingine amecomment akasema Mwamba atakagi kujifunza kwa wengine ila anapenda sana kujikweza au kujiweka juu ya wengine. Namuona tu anajaribu kujishusha na kujifunza kutoka kwa wengine. Kuna hapa chini huyu amecomment amesema uko sawa bwana. Harmonize ajifunze kutoka kwa Diamond, sio tu kujiita tembo na yeye ni paka mbwa. Always from Kenya. Harmonize kajipandishia leo hii, Mungu anamshukisha. Hivyo ndivyo amecomment, sijamuelewa hapa chini amemaanisha nini. Kuna mwingine hapa chini amesema Ibraah mziki anaujua, sema amekosa rekodi lebo ya kuweza kumfanya kuwa mkubwa kama ambavyo WCB wanavyofanya. Hiyo ni comment yake Mwamba, nimemuelewa. Kuna mwingine hapa amesema sema nini jamaa, anajua kinoma, sijajua hapa amemaanisha nani. Kuna mwingine amesema tatizo jingine kwa Hamo, anatumia pesa nyingi sana kugharamia mapenzi kuliko kukuza soko lake la mziki. Hiyo nao ni point nyingine ambayo ameweza kuizungumzia. Comment moja ya mwisho amesema Harmonize ajipambanie kwanza kimziki. Na hivyo ndivyo ambavyo komenti zilikuwa nyingi kwa mashabiki kuhusiana na sakata zima la Harmonize pamoja na Ibraah. Tumeona komenti nyingi, watu wengine wamelalamika kwamba Harmonize anapoteza fedha nyingi kutoka kwa ajili ya mapenzi na sio mziki wake kwa ujumla. Wewe maoni yako ni yapi? Nidropishie maoni yako hapo chini, alafu nitakuja kupita nayo kuhusiana na hili sakata linaloendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa tu ni kukumbusha kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.